Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Mfahamu Thomas Edison aliyeziboresha balbu za umeme, akavumbua kamera za picha za sinema na mwaka 1877 akavumbua kinasa sauti. Wenzake wakamuita mchawi. Mwandishi ni Omar Zongo. Kwa kauli moja anaweza sema Thomas Edison ni moja kati ya watu ambao dunia inajivunia sana vifaa kazi alivyovibuni yeye mwenyewe kwa akili zake, licha ya elimu yake ya darasani kuwa ndogo na ya kuungaunga. Ni yeye ndiye ambaye makameraman na producers wa filamu leo hii wanasifika kwa kazi zao kwa kutumia kifaa ambacho jamaa alikibuni yeye mwenyewe. Hapa anaongelea kamera za sinema. Ni huyu jamaa ndiye ambaye pia anatajwa kwa kuboresha balbu ya umeme, kwa kuwa tayari zilishakuwa zimezinduliwa lakini hazikuwa kwenye ubora. Hivyo mwamba kama mwamba akabuni balbu zenye ubora, na baadaye wengine wakaja kuongezea mbwembwe tu za kuweka rangi kwenye taa hizo. Madai yao eti msimu wa Valentine watumie taa za rangi nyekundu. Wapenda nao wana shida sana. Kuhusu balbu, Edison mwaka 1879 alifaulu kutengeneza balbu iliyotoa mwanga masaa 40, na baada ya miaka mitatu ya kuboresha balbu hiyo alifikia masaa 1000. Edison hakuishia hapo. Jina lake pia utalikuta endapo ukimtafuta mgunduzi wa kile kifaa cha kurekodia sauti, kwa lugha yetu rahisi tunaita kinasa sauti. Kwa maana ya kwamba huyu jamaa kwa waandishi wa habari ana mchango mkubwa sana. Maana habari ili iwe habari, ukiiambatanisha na picha itafaa zaidi, na kama utakosa picha basi ukinasa sauti unakuwa umetisha sana. Hivyo Bwana Edison amefanikishia tasnia yetu vifaa kazi vyote muhimu, licha ya udogo elimu yake, lakini haki miliki, yani patents za vifaa hizo zote zina jina lake. Ugunduzi wa kinasa sauti aliufanya mwaka 1877. Alivumbua mashine ya kushika sauti ikaitwa phonograph na kuwa mashine mama wa gramofoni. Ugunduzi huo ukawashangaza wengi sana, wakamuona jamaa sio wa kawaida, wakamuita mchawi. Kuna mambo mengi ya kujifunza kupitia mafanikio na heshima aliyoiweka huyu jamaa katika historia ya ugunduzi duniani. Kama hutakuwa makini kung'amua ya kujifunza kutoka kwake, shauri zako. Mie nakupa angalizo tu. Kwanza kabisa, huyu jamaa alikuwa ni king'ang'anizi sana. Mara nyingi alikutana na kikwazo cha kukosolewa na kushindwa, lakini hakuwahi kutoa nafasi ya kukata tamaa kwenye akili yake. Kila alipokuwa ana dhamira ya kuvumbua kitu, alikuwa na kawaida ya kuwaita waandishi wa habari na kueleza dhamira yake. Mara zote hakuwa na ile hofu ya kwamba akishindwa watu watamcheka. Alikuwa ni mtu wa kushindwa na kujaribu tena. Unaambiwa jaribio la kugundua balbu alishalifanya zaidi ya mara 1800 kabla ya kufanikiwa. Huenda Bwana Edison angekuwa mtu wa kukata tamaa, saizi bado tungekuwa na vibatari vyetu au nuru tungeipata kwa kuwasha kuni usiku ili moto tuangazie. Miti siingeisha jamani. Huenda Edison angekata tamaa, ugunduzi wake ungechelewa sana. Kwa hiyo la kulishika hapo ni usikatie tamaa unachoamini kuwa unakiweza na kipo ndani yako. Kukata tamaa ni dhambi, brother. Siku moja Edison na wasaidizi wake wakiwa wameshapigika sana kuvumbua balbu, wakiwa wamesha testi material tofauti tofauti 2000 ili apate iliyo bora zaidi kwa ajili ya balbu, na bado hakupata inayofaa. Msaidizi wake wa karibu sana alizungumza kwa malalamiko, kazi yetu yote ni bure kabisa, Hakuna tulichojifunza. Thomas Edison akamjibu kwa kujiamini sana, oh, tumetoka na tafiti hii mbali sana na tumejifunza mengi sana. Tumejifunza na tumejua kwamba kuna material hizi 2000 ambazo haziwezi kutumika katika kutengeneza balbu iliyo bora. Nataka leo usimame na Edison katika msimamo huo wa kutokata tamaa, hata ukiwa umejaribu na kushindwa mara ngapi. Kwa majina yake matatu anaitwa Thomas Alva Edison. Amezaliwa tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 1847. Katika maisha ya uhai wa duniani ameishi kwa miaka 84 tu. Mwaka 1931 Oktoba ndio ilikuwa tamati yake ya kuishi duniani. Mama yake mzazi aliamua kumfundisha masomo ya shule mwanaye akiwa nyumbani, kwa sababu huyu jamaa alikuwa mtundu sana shuleni. Yaani alikuwa haelewi, lakini pia hatulii darasani. Walimu wakaona sio kesi, acha tuachie wazazi mzigo wao. Akiwa na miaka 15 tu, masikio yake karibia yawe na uziwi kwa sababu ya vipigo vya mara kwa mara vilivyotokana na utundu wake mwenyewe. Alipokuwa na umri wa miaka 21, jamaa alitengeneza kwa mara ya kwanza mashine ya kuhesabu na kukadiria kura kwenye uchaguzi. Huenda kampuni yake ya kwanza iliyomwajiri, kampuni ya Telegraph, ndio ilimfanya akawa makini zaidi kwenye kazi zake za kuboresha na kugundua vitu mbalimbali, kwa kuwa ilimpa nafasi ya kujisomea na kutengeneza vifaa vyake mwenyewe. Kiufupi, Bwana Edison alivumbua vitu vingi sana. Mapato kutokana na mauzo ya mitambo yake yalimruhusu kujenga maabara kubwa na kuwaajiri wahandisi na wasaidizi wengi. Alitambua mapema ya kwamba kufaulu kwa mitambo ya umeme kulihitaji mtandao wa usambazaji wa umeme. Aliendelea kutengeneza switch na mita ya kuhesabu matumizi ya umeme. Tangu 1881, kampuni ya Edison ilianza kuweka waya za umeme mjini New York, na 1882 alimaliza kituo cha umeme cha kwanza. Hadi 1911 kampuni yake ilikuwa na vituo 33 vilivyotoa umeme kwa balbu milioni 4.6 na wateja 108,500. Kampuni yake iliendelea kuwa kampuni kubwa ya General Electric. Sina shaka mtukutu huyu na mbishi asiyetaka kutulia darasani, leo hii ugunduzi wake umekuwa na tija na mchango mkubwa sana kwa maisha yetu ya sasa na baadaye. Vitu alivyobuni kama santuri, sinema, kamera, taa ya umeme na simu ni vitu ambavyo vinatufanya tuishi kidigitali sana. Mataifa mbalimbali yalimkabidhi hati miliki ya uvumbuzi wa vitu vingi. Amefariki akiwa tayari ana hati miliki 1093 za Marekani, pamoja na nchi kama Uingereza, Ufaransa na Ujerumani. Mchango wake mkubwa wa kazi hizo umekuwa kwenye sekta muhimu za mawasiliano ya umma, hasa kwa njia ya simu. Lakini pia dunia inamtambua Edison sio tu kwenye issues za uvumbuzi, bali yeye pia alikuwa ni mzalishaji wa bidhaa na mfanyabiashara mkubwa. Kama utakuwa umekosa kuna kile vitu muhimu vya kujifunza kutoka kwenye historia ya Edison, basi acha nikurahisishie kwa hitimisho hili muhimu sana ambalo itabidi uishi nalo na likubariki katika siku zote za maisha yako ya utafutaji. Mafanikio yako yatategemea ni mara ngapi umejaribu. Kufanikiwa pia kutategemea ni mara ngapi umeshindwa na kujifunza kutokana na makosa yako. Thomas Edison ni mvumbuzi ambaye amefanikiwa kufanya majaribio mengi sana, na mengi katika hayo yalishindwa, lakini hakuacha. Aliendelea kujaribu mpaka pale alipofanikiwa. Hivyo ukitaka kufanikisha jambo fulani katika maisha yako, basi thubutu kujaribu, na hata kama utashindwa mara kadhaa usikate tamaa, jaribu tena na tena, hatimaye utafanikiwa. Katika kila jaribu unaloshindwa jifunze, ufahamu nini kilikukwamisha ili mara nyingine unapojaribu usikwame katika kizingiti kile kile. Vikwazo vyote vinapoisha, kinachobaki ni mafanikio. Mimi naitwa Omar Zongo. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Father Gate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote mnakaribishwa.